Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning into my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. And now guys, kulingana na vyenye mambo inaenda, tunakaa sometimes tunaingiwa na uoga, lakini tunasahau kuwa kuna message ambayo Mtume Elvis alisema that yeye ndiye atakayemalizia hii vita. So vita iko na mwisho wake. Kitu kingine kina make na mshukuru Mungu ni sababu Mungu wetu guys hajawahi shindwa. Mahali tunaangalianga tunaona tuko mwisho, hatuna otherwise. Na wakati tumefika mwisho tunaanzanga kublame Senior Dave. Tukasahau kuwa hata yeye hawezi tarajia kufika mahali kama hapo mahali amefika sahi. Kama sasa tukiangalia tunaona bibi ya OCS ambaye saizi ni mchawi mkubwa ndiye ana drive hiyo gari akitumia uganga, ndiye anamuelekeza kwenye ataweza kwenda. Tunafika mahali tunajiuliza aliingia aje kwa hiyo gari, tukasahau kuna nguvu za kiuchawi. So this is not the time to blame them. Hatufai kuwa blame hata kidogo. In fact tunafaa kuwa tunawaombea. Lakini wakati alikuwa anapeleka Senior Dave ama anamdrive, alikuwa anafikiria ameshida. Alikuwa amefikiria Senior Dave amefika mwisho wake. Mahali tunaona ameenda kumlalisha, anamlalisha pale na anajaribu kupembelezana na mchawi wake ambaye ni Mavingumu waweze kumaliza Senior Dave, lakini tunasikia message akisema Mavingumu amekataa ni kumalize. Mavingumu amesema wewe hakutaki. Kwanza nimefurahi wakati amesema Mavingumu amesema hakutaki sababu nyinyi mko na usherati mwingi sana. Guys, ni usherati ama ni damu ya Yesu imezingira Senior Dave? So already tunaona kushindwa kwao, already tunaona hawawezani na Senior Dave sababu kitu ya kwanza amesha reveal akasema Mavingumu amekukataa. Na ukisikia wakati wowote, wakati mtu anaenda kutolewa sacrifice ama unaenda kufanyiwa kitu mbaya na hii mashetani, guys, just like I said, nilisema kuna damu haikubaliki kwa shetani. If you know that wewe ni mtu prayerful, damu yako haiwezi kubalika kwa shetani sababu hawapendi hivyo. And so tunaona pale ambapo Senior Dave amefika, tunaona hadi akikumkomandi ya kule mchanga, lakini bado kuna ile spirit iko kwa Senior Dave ambayo bado inamcontrol na iko na nguvu, inajaribu at least kujiinua. Nguvu za Mungu zinajaribu kujiinua, zinajaribu kubishana na huyu mchawi, lakini hakuna siku giza itawahi shinda mwangaza. Guys, the moment ukuwe uko kwa giza, then ukuje uwashe kando, ile kando bado itaonekana mahali ambapo ipo, so mwangaza hautawahi shindwa. So tumepata hopes wakati tumesikia the Spirit of God speaking to Senior Dave. Nguvu za Mwenyezi Mungu zinamsaidia Senior Dave, zinamuuliza kwa nini umelala? Wewe ni mtumishi wa Mungu, mbona umelala? Na hapo ndipo Senior Dave ameweza kuamka. Wakati watu walikuwa wameshindwa sasa kutaenda aje? Kuna kitu ukiona huyu mtu akifanya hivyo ama huyu mchawi akifanya hivyo, kuna kitu wanazuilia Senior Dave asifike kusaidia. Kuna kitu hawataki Senior Dave afike kusaidia. So that why wanampitishia hii yote. So watu wangu, tuzidi kuomba, tuombe na tuombe kwa bidii na tusikufe moyo, sababu tunajua Senior Dave ni wa Mungu na hawatamuweza. Hata wakuje wakiwa 100, hata wakuje wakiwa wangapi, nguvu za Mungu ni nguvu za Mungu. Hakuna vyenye wataweza Senior Dave. Yeye hako peke yake, wakimuona wanaona ako peke yake, lakini ako na Mungu ambaye ameshida watu 100, ambaye ameshida watu 1,000. So wao wanajigamba na hizo nguvu zao za kiuchawi, lakini guys, hakuna mahali hizo nguvu zitafanya, hakuna kitu zitafanya. At long last watakuja kukiri kuwa walishindwa. Tunasikia ikisema mnaniitia pasta, pasta atafanya nini na nyinyi? Si tumeona already umeshindwa na Senior. Senior Dave, even the prayer is not that much strong. What about ukikutana na pasta? So guys, tuzidi kuomba. Hiyo maombi ndio inasaidia Senior Dave. Tuzidi kuomba na tujue that Mungu atakuwa anafika pale ambapo tunaangalia sasa tuko mwisho.
Sababu the moment Senior Dave amelala hapo, tumeangalia tukaanza kuulizana now what will happen. Sasa kutaenda aje? Ni nini kinaendelea? Bila kujua that hapo ndipo Mungu anataka kujidhihirishia, hapo ndipo Mungu anataka kuonyeshana mkono wake. Alikuwa tu anangoja the last moment, mahali atakuwa wanafikiria tumeshinda vita, mahali watakuwa wanafikiria tumemuweza, wanamtoa hadi viatu, wanamtoa hadi socks, kama tu venye walifanyia Freddy. Lakini kumbe Mungu pale ndipo anakuja, kumbe Mungu pale ndipo anaingililia. Oh God, we thank God, we thank God for that, na tunajua that Senior Dave atashinda hii vita katika jina la Yesu. Senior Dave atashinda hii vita sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Freddy atashinda hii vita, hata wafanye nini, hata wachimbe kaburi kwao kwa shetani, hizo kaburi tunazifunika in the mighty name of Jesus. Hakuna kitu yenye itafanyika, guys. So guys, we continue praying. I love you so much. We meet to the next video. Bye.